Mambo vipi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja wa Paternity na leo niko katika kitaa fulani hivi cha Livingstone, nimekuja kupiga story mbili tatu na mwanangu Shanko Kalo Bigizi ambaye ni CEO wa The CRK Family. Oya, mambo vipi mzee baba?
Ebane, God and bless you for everything.
Fresh kabisa. Harakati zinasemaje?
Mungu anabariki, tuko poa.
Napomuona Shanko naiangalia CRK Family. Hivi idea ilitoka wapi mzee baba?
Yeah, the CRK Family ni idea ilianza kwenye michakato fulani hivi, kwa sababu kuna vijana walitamani kufikia level fulani hasa kwenye sanaa na vitu kama vile, so watu wakakaa chini waka create jambo, wakaona da, ngoja tufanye jambo fulani. Kwa hiyo the CRK Family kwa kifupi ni lebo ambayo inasimamia wasanii, na mpaka sasa tuna wasanii wawili ambao tunawasimamia. Kwa hiyo inaunda watu watano. Kuna CEO, Chief Executive Officer, yuko USA California Marekani, anaitwa Cloud. Kuna director anaitwa Tolo, kuna manager Shanko Kalo Bigiz, lakini pia kuna wasanii Mgambo na Matfa. Yeah, hiyo ndo the CRK Family.
Tumeona CRK Family mkiwa mnatoa back to back. Hii inatokana na nini kwamba mwachi ngoma kwanza ikakaa kidogo ikapumua YouTube? Juzi juzi tumeona kuna ile ngoma ya Matfa amefanya na Lord Music. Alafu hapa tena kuna ngoma nyingine mpya ambayo imeachia tu jana ndani ya masaa 18 yamepita mpaka sasa hivi. Hii ni kwa nini kwamba mnaachia back to back, hamuipi time ngoma kufanyia promotion ili iende kwanza, inatokana na nini?
Unajua kila crew ina mipango yake na sisi pia tunawaangalia watu wakubwa the way ambavyo wanavyofanya. So katika kujipigania tuna malengo yetu, kwa sababu ukiangalia YouTube channel yetu bado tunatafuta tuko kwenye kipengele cha watching time pale. So na ili uweze kupata au kumaliza ile issue ya watching time pale, inabidi uwekeweke vitu kidogo ili kupunguza ile masaa, then uweze kuingia kwenye hatua fulani za kuweza kuchukua mkwanja. Kwa hii back to back pia ni mashabiki pia wanapenda, lakini vile vile pia tunaiangalia hii watch time pia tumalize, alafu tuendelee na mipango mingine. Kwa back to back hizi ni mipango tu ambayo tuko nayo sisi na malengo fulani hivi kwa ajili ya mashabiki zetu pia.
Shabiki wa CRK Family waliumizwa sana na kitendo cha ile video ambayo umemshirikisha Lord Music kutokuonekana. Ilisababishwa na nini? Kwamba management hamkukaa vizuri kati ya management ya CRK Family na management ya Lord Music, ama kitu gani kiliingia hapa katikati mpaka Lord Music akutokea kwenye kichupa?
Actually ni kwamba tulifanya kila kitu, yani tuli play party kama kitu ambavyo kama inavyotakiwa, lakini sema tu unaweza ukaongea na mtu hivi then akakugeuka kwenye hili na nini. So ni kweli tulifanya kazi na Lord Music kama the CRK Family. Tuliona pia Lord Music ni msanii ambaye anafanya poa, tukaona upepo wake tukiutumia pia inaweza ikatusaidia sisi kuwa viral kidogo. Kwa hiyo tukamtafuta Lord Music. Tulianzia kwa producer mmoja anaitwa Perfect, ambaye Perfect nilikutanishwa na mshikaji mmoja rafiki yangu sana anaitwa Mkongo Shente Murozi. So yule jamaa akanikutanisha na Perfect. Perfect ni producer. So wakati madogo anatoka mkoani wanaenda mjini DSM Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika kule. So kutokana na mimi masuala yangu ya kikazi na nini, so nilibanwa mimi nikashindwa kwenda, lakini tukasema kwamba nyie nendeni, lakini so kama management tuta play part, tutafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanywa. So Perfect akatukutanisha na Lord Music pamoja na manager wake anaitwa Made Matrix. Yule jamaa wakaja wakazungumza naye, kuna kiasi wakazungumza pale fresh kama kawa. So wale vijana wakatuambia bana, management kuna moja mbili tatu. Sisi tuka play part kama management, tukalipa kile kiasi cha pesa kwa sababu Made Matrix na Lord Music tulikuwa tunataka mambo matatu. Kitu cha kwanza tu record audio kali, cha pili tu record video, then ngoma ikitoka kwa ile nguvu yao watusaidie kutusupport. Sasa track imeendaenda na nini, wakaja kule wakafanya audio na nini, tukaanza sasa mikakati ya video. Kwenye video sasa hapo ndo heka heka zikawa nyingi, sababu zikawa nyingi sana. Ukimpigia Made Matrix mambo yanakuwa mengi bana, Bro vipi, njoo basi tufanye kazi na nini na nini, sisi kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo walituzingua kwenye style hizo hizo, lakini sisi pia tulijifunza. Kuna vitu tulienda tukavifanya, lakini hatukuvifanya kiprofessional. Tulivifanya loko loko tu, ndo maana hata mambo yalitokea. Hatukufanya masuala ma contract nini, vitu kama hivi ndo vilitufelisha. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini sisi tulijifunza vitu fulani kwamba hata ikitokea kwenda kufanya kazi na msanii yoyote yule tutazingatia baadhi ya mambo ili tuweze kufanya mambo poa. Kwa hiyo hatua zote zilikuwa ziko hivyo.
Mtazamaji wa Kigoma Pro Media, niko na Shanko Kalo Bigizi na tunapiga story mbili tatu kutokana na CRK Family, akiwa kama manager hapa anasimamia wasanii Matfa na Mgambo. Tutapata update zaidi. Shanko, nje ya upresenter kwenye radio, nje ya CRK Family, wewe pia ni promoter ambaye unaandaga show kibao tu hapa. Vipi kama CRK Family, na mkiangalia changamoto za show hapa Kigoma imekuwa kama tatizo kubwa sana, mmejipangaje kurudi katika mifumo fulani ya show, kuandaa show ili kuweza kuboost wasanii wa hapa, pia kuiboost CRK Family katika majukwaa ya sanaa?
Bwana, yani ni kitu ambacho umeuliza kiko kwenye head, kiko kwenye kichwa changu kabisa. Na kama unavyojua mimi ni moja kati ya watu ambao tunafanya hizi harakati. Mimi nitafurahi sana kama nitaona mziki fulani ambao waliofanya wakina OBD na Gaz, wakina marehemu Fadmo, angalau ukirudi hata kwa staili ile. Umeona kwamba watu wanapanda kwenye stage, wanafanya hiki na kile. Nitafurahi sana. Na the CRK Family tuna mikakati ambayo tunaiweka kwa ajili ya kuweza kurudisha hiyo kitu. Na muda si mrefu, kikubwa tu tuombeane. Kuna vitu ambavyo tunataka tuviandae vikikaa sawa. Unajua hivi vitu unatakiwa ujipange sawa sawa ili ukianza safari usikwame. Kwa sababu watu wengi tunaogopa kufeli. Ile ukienda mara ya kwanza umeweka milioni 2 umeona yote imezama. Hapa narudi tena hapa. Haiwezekani. So sisi tunataka hata tukizama tuwe tayari tushajipanga vizuri. Kwa hiyo the CRK Family tuna hiyo issue na tunataka tuje hata na tour yetu pia ambayo itakuwa sio ya the CRK Family peke yake, lakini itachukua na wasanii wengine kama wakina Dangote, wakina nani, Swala Boy na watu wengine ambao tuta focus mziki wetu kuwafikia mashabiki. Unajua nikwambie kitu kimoja Raja Wai, hata wasanii wa Kigoma tunafeli kwenye promotion, kusupport kazi zetu, kuweza kufika mtaani, umeona? Kwa hivi vitu vyote na kitu kingine kikubwa tunafeli kwenye mshikamano. Wasanii hatushikani. Yaani msanii akifanya ngoma yake, mimi ndio mimi, akipata mashabiki zake wawili, yeye ndio bisho, yeye ndio kamalize kila kitu. Kwa hiyo tuna mpango huo. Na nafikiri huu mwaka kama sio mwaka huu basi mwanzoni mwa mwaka kesho kuna jambo ambalo tutakuwa tumelisimamisha vizuri. Kama nilivyosema ni kifupi tu watu tujaweza kushikamana. Na tusiposhikamana ina maana sisi wote tuna roho mbaya. Yaani sisi wote tunajiona sisi, yani mimi ndio mimi. Au sio bana? Mimi ndio mimi. Nikiweza kufikisha K1 labda watu wamenitazama watu 1000 kwenye YouTube channel yangu. Yule ambaye anatazamwa na watu 100, watu 10 na ngapi, au sio, unamwona sio kitu. Lakini huwezi kujua kwamba wale 17 ambao anao yeye, mkiwa mmeshikamana vizuri, wale 17 wanaweza wakaja kwako ikawa 1000 na 17. Kwa hiyo ukawa umetravel kwa namna fulani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tushikamane tu bro. Tushikamane, wasanii tuwe kitu kimoja, tushirikishane. Au sio bana? Mimi kuna wakati unampigia msanii, bana njoo mwanangu nataka tufanye 1 2 3. Au sio bana? Njoo sehemu fulani. Ah bro, una nauli? Tupendane. Tukipendana, tukashikamana, tukaona ushirikiano, nadhani tu Kigoma tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Nimeona kwenye status zako sana ukiwa una post hizi t-shirt za CRK Family. Hizi t-shirt ziko sokoni ama ilikuwa ni special kwa ajili ya wasanii wa the CRK Family na shabiki kwamba mnawapatia, ama ziko katika kuchangia?
Hizi sio kwa sababu tu ya wasanii ama ile member, wale member wa the CRK Family. Sisi zipo kabisa, mtu yote akizihitaji anazipata, na kuna watu tunashukuru wametunga mkono sana. Unakuta mtu kabisa ankupigia simu, au huwezi amini the CRK Family imefika Kigoma, alafu mtu yuko Geita, sawa, akanipigia simu, bro naomba nitumie mbili. Nenda kwenye station ya mabasi ulizia kwamba itanifikiaje hapa. Nikaenda kuuliza bwana ni shilingi kadhaa, mwamba akakata nauli, kila kitu tu, ile ni support. Kwa hiyo na sisi pia tunatambua uwepo wa mashabiki na tunaendelea kuzitoa ziwe nyingi Kwa sababu pia ukivaa t-shirt ya The CRK Family umeibeba The CRK Family.
Una neno gani la mwisho kuambia mashabiki zako wa The CRK Family na pia wanawapataje katika mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na kila platform, Spotify, sijui Boomplay, kote huko tupo. Ni kwa jina hilo hilo tu, The CRK Family, kama t-shirt langu hapa lilivyoandikwa The CRK Family. Wewe ukiandika tu hivyo bana, mambo yetu yote pale anakuja. Tuna matraki kibao makali makali sana. Kwa hiyo kikubwa tu ni waombe mashabiki wa The CRK Family watu support. Tuna jambo jema sana. Nafikiri hata wakubwa zetu hawakuweza hivyo hivyo, ila waliweza kupitia mashabiki, na sisi tunaamini kwamba mashabiki wakitusupport tunaweza tukafanya vitu vikubwa na vizuri zaidi, kwa sababu tumejipanga. Kwa sababu support ya shabiki ni kuona anatusupport, alafu sisi tukiona income inaingia, sisi tunaendelea kujipanga zaidi. Kwa hiyo tuendelee kusupport The CRK Family. Tuna malengo makubwa sana, ni wao tu kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nikushukuru Raja Y kwa kuja kupiga story na mimi. Nimefurahi sana kwa sababu Kigoma hii inahitaji watu kama nyinyi pia, kwa sababu ya kuwaonyesha na ndugu zetu pengine ambao wako nje wanatamani kusapoti mziki lakini wanafikiaje? Kwa wakikutana na watu ambao wanaweza kueleza zile facts na vitu kama hivyo, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo nikupe hongera sana na Mungu akubariki sana. Nitakuachia alama one day kwamba bane Raja Y alinitoa one step kwenda step nyingine. Yes, mimi nashukuru sana Mwamba.
Asante sana bro. Mtazamaji wa Kigoma Pro Media, nilikuwa na Shanko Kalo Bigizi, langu jina ni Raja Waipaternity. Unaweza kutucheka katika Instagram zetu account kama Kigoma Pro Media, na langu jina ni Raja Waipaternity, na Instagram natumia Director Raja Y.